Ngoma inaanzia hapa, tunaona huyu mshua anaongea na mke wake kwamba mtoto wao anaitwa Damian anaumwa sana, lakini hakuna dawa ambayo inaweza kumtibu. Wakahangaika sana hao wazee ili mtoto wao aweze kupona. Wakamwita mchungaji akaomba sana, lakini wapi. Wakamwita hadi mganga, lakini kila jambo analofanya halikufanikiwa. Mwisho wa siku akaja huyu bibi ambaye hajulikani na kuambia kwamba ili mtoto wao apone, basi inatakiwa mtafutie mwanamke na kufanya hivyo utaondoa ugonjwa wake kabisa. Sasa hawa wakawa wanashangaa ni mwanamke gani ambaye ataweza kumponya Damian, maana Damian akikutana na mwanamke tu mambo yake yanakuwa yanaharibika. Basi huyu bibi baada ya kutoa hii taarifa akasepa zake. Mamake Damian akaamua aanze kutafuta wanawake na kuwaleta nyumbani kwa ajili ya mwanaye. Akawapanga na kuambia kila kitu kinatakiwa kwenda vizuri. Then akamchukua mshua na kuondoka. Akamwacha Damian pamoja na hawa dada, akimaanisha kwamba Damian ajichagulie mwanamke ambaye ataweza kumponya magonjwa yake, afanye kila analolitaka. Sasa Damian akawa anashangaa mambo ambayo bi mkubwa anafanyia, yaani bi mkubwa anampapasi bila wasiwasi kabisa. Sasa kipindi Damian anaendelea kuongea na hawa wadada, basi ghafla ule ugonjwa wake ukamrudia tena. Wadada wote wakaanza kutahamaki pale, kila mmoja akitaka kukimbia. Lakini mwisho wa siku bi mkubwa anawaambia kwamba kila kitu ambacho kimetokea basi kinapaswa kuishia humu humu ndani, nisisikie jambo lolote. Sasa huko tunatambulishwa kwa mwanadada anaitwa Nancy. Yeye ni ndugu na huyu Auntie Fenish. Sasa hichi kipindi Auntie Fenish alikuwa anaumwa, kwa hiyo Nancy ikabidi abaki nyumbani hapa ili aweze kumtibia, maana Nancy alikuwa amehangaika sana kutafuta kazi lakini alikuwa hajapata mpaka muda huu. Kwa hiyo muda huu ikabidi abaki nyumbani aendelee kumuuguza Auntie Fenish huku akiendelea kumshikilia katika kibarua chake. Sasa Nancy akawa amefika sehemu ambayo Auntie Fenish alikuwa anafanya kazi, lakini baada ya kufika tu Damian akawa ameshtuka sana, ni kwamba alikuwa amepata na hisia za kitofauti kidogo. Sasa hizi sauti ambazo Damian alikuwa akizitoa zilimshtua huyu dada kidogo, maana Damian akipatwa na huu ugonjwa basi inabidi afungiwe kwenye chumba maalum ili asiweze kusumbua. Haya bana. Sasa hii siku mamake Damian akijaribu kumlisha Damian hataki kula kabisa, yaani kila anachopewa mdomoni basi hakitaki, lakini akafika Nancy pale. Kwa hiyo huyu bi mkubwa ikabidi amuombe Nancy kwamba anaomba amlishe huyu Damian ambaye ni mwanae, maana kila anayetaka kumpa chakula anamkatalia. Nancy alikuwa ni mwoga kinoma. Basi bibi Nancy ikabidi akubali na kuanza kumlisha Damian. Cha kushangaza, Damian alikula chakula bila kusumbua kabisa. Wazazi wake walishtuka sana, maana Damian alikuwa hakubali kabisa kulishwa na mtu, na kuna muda ilikuwa inapita siku hajala kabisa. Kwa kuwa Nancy alikuwa hana kazi, basi hawa wazazi wakaamua kumpa bonus na kumpa ajira juu yake ya kwamba watampa pesa nyingi sana kama atakubali kufanya hii kazi ya kuwepo humu ndani na kumhudumia mtoto wao ambaye ni Damian. Basi baada ya kurudi nyumbani, Nancy ikabidi amchane anti yake ya kwamba amepata kazi ya kumhudumia Damian, lakini anti anakasirika sana na kumwambia ile kazi ni ngumu sana, maana huyu Damian ugonjwa wake wewe haufahamu kabisa, unalipwa pesa nzuri, lakini huyu Damian akipandisha magonjwa yake anaweza kafanya jambo lolote lile, maana ameshawahi kuning'ata usiku. Sasa kesho yake Damian anamuulizia Nancy, mama, hivi Nancy atakuja tena hapa? Yaani maswali yalikuwa ni mengi sana. Damian anaonekana amevutiwa sana na huyu mwanadada anaitwa Nancy, lakini mama anamwambia kwamba kama basi ilipangwa mtakuwa pamoja, usijali itakuwa hivyo. Na ile ilikuwa ni kama deiwaka tu, maana alikuwa akimshikia anti yake nafasi, alikuwa anaumwa. Kama vipi tunaweza tukamleta, lakini sikuahidi kitu chochote. Sasa Damian ikabidi amfuate anti yake Nancy na kumwambia kwamba mwambie Nancy aje na nitawalipa wote wawili mishahara mikubwa sana. Fanya juu chini, naomba Nancy aje. Yaani natamani sana kumuona. Basi kutokana na ugumu wa maisha na pesa aliyotajiwa anti hakuweza kukataa. Akachukua simu yake na kumcheki Nancy ya kwamba fanya haraka na urudi nyumbani huku. Kuna kazi umeshaipata. Achana na hiyo interview ambayo unakwenda kuifanya. Bosi amesema ya kwamba tutapewa pesa nyingi sana. Kwa hiyo fanya haraka na uweze kurudi huku ili tuweze kuianza hii kazi. Japokuwa anti mwanzo alimkatalia kufanya hii kazi, lakini kutokana na idadi ya pesa aliyotajiwa, basi anti hakuweza kuchomoa. Sasa Damian akiwa anapata chakula na wazee wake, basi ghafla ule ugonjwa wake ukaanza kumrudia tena, lakini Nancy ndo alikuwa anaingia. Lakini kushikwa tu na Nancy, basi Damian akatulia kabisa. Watu wote wakawa wakishangaa pale ni nini kimetokea. Sasa Nancy ikabidi aondoke na Damian, lakini mshua hajapendezwa na hichi kitendo. Yaani anamuona Nancy ni mtu ambaye daraja lake ni la chini sana, ni watu maskini na hawezi kuwa mkwe wake. Kwa hiyo hajapendezwa na hichi kitendo cha Nancy kuwa karibu na mtoto wake ambaye ni Damian. Huku anti naye haelewi kabisa, yani kitu gani kimetokea pale. Unajua huu ugonjwa wa Damian hakuna mtu ambaye amewahi kuuelewa, lakini wewe leo umemshika tu na akatulia. Yaani nashindwa kuelewa Nancy, sijui una kitu gani, lakini inaonekana wewe na Damian kuna kitu ambacho kipo kati yenu. Na wewe ni mtu pekee ambaye unaweza kumtuliza Damian.
Sasa baada ya hapa Damian alikuwa karibu sana na Nancy na akamwomba ya kwamba hataki amwite bosi, amwite jina lake la kawaida ambalo ni Damian na wawe marafiki wa kawaida tu. Basi hawa watu waliendelea kuzoeana taratibu, wanatoka out pamoja, wanaenda jogging, wanaleteana zawadi, yani mambo yalikuwa ni mengi sana. Ukaribu kati ya Damian na Nancy basi ulidumu maradufu. Usiku mmoja Damian anaonekana amekosa usingizi na haelewi nini cha kufanya, lakini Nancy akamkuta na kumuuliza ya kwamba kwa nini haujalala mpaka sasa hivi? Basi Damian ikabidi aanze kufunguka kuhusiana na maisha. Akawa anamueleza namna gani ambavyo ugonjwa wake umemkosesha kupata mchumba na kila mwanamke basi anamkataa. Huku Nancy naye akijaribu kumwelekeza ya kwamba yeye amehangaika sana kupata kazi lakini mpaka sasa hivi hajafanikiwa. Lakini mwisho wa siku baada ya hizi story kuwa nyingi, wakajikuta wamelewa sana, wakaamka pamoja mpaka asubuhi. Na bi mkubwa kuingia chumbani kwa Damian, basi akawakuta wawili hao akiwa wamelala pamoja. Bi mkubwa akaishia kuwaangalia tu akuongea jambo lolote na akasepa. Basi hizi habari zilimfikia mshuka wake Damian na akaamua kumfukuza kazi bibie Nancy. Lakini anti anaonekana hajapendezwa na hichi kitendo kwa sababu pesa ambayo angekuwa analipwa ingefanya wabadilishe maisha yao kabisa. Ila Nancy anasisitiza ya kwamba hakufanya vile kwa makusudi, ni kwamba tu usiku ule waliongea maneno mengi sana, stori zilikuwa nyingi na pombe ikachangia, basi wakajikuta wameamka wote asubuhi. Kesho yake asubuhi Damian anapata taarifa ya kwamba Nancy amefukuzwa kazi. Yaani ni mtu ambaye alikuwa akimjali sana. Sasa kwa nini wamemfukuza kwa kitu ambacho kimetokea mara moja? Na tukumbuke ya kwamba huyu mshua alikuwa mpendi kabisa Nancy. Kwa hiyo kosa dogo ambalo Nancy alikuwa amelifanya akaamua kulitumia vizuri. Mama analalamika ya kwamba Nancy alikuwa ni mtu ambaye amemfanya mwanetu apone. Mwanetu aliishi vizuri kabisa, lakini wewe umemfukuza. Upande wa pili huku Nancy anaonekana akiongea na simu na mpenzi wake na kumchana ya kwamba amemchiti siku ya jana. Mpenzi wake analalamika sana ya kwamba mimi niko mbali na umenichiti, kwa hiyo tuachane. Sasa huku Damian anamwomba Aunt Fenice amkutanishe na Nancy. Wanakutana na Nancy na kuongea maneno mawili matatu, lakini Nancy anamwambia kwamba nyumbani kwenu hawanipendi, kwa hiyo hakuna jambo ambalo tunaweza kulifanya. Lakini Damian anasisitiza ya kwamba mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho, kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kukufukuza wala akakuondoa katika maisha yangu. Kilichobaki hapa ni wewe kunikubalia tu. Sasa huku mshua akiwa amelala anaota ya kwamba yule bibi amemjia tena na akamwambia ya kwamba Nancy na inabidi aendelee kupendana na Damian ili aweze kupona. Kwa hiyo acha ubishi na uachie watoto wapendane. Mshua akashtuka kutoka usingizini kutokana na makelele ambayo yalikuwa yakitokea kule chini, maana Damian ule ugonjwa wake ulikuwa umesharudi. Sasa baada ya kufika pale wanasema tumpigie daktari, lakini mshua anasema ya kwamba apigiwe Nancy aje hapa haraka sana. Bi mkubwa anashtuka, tumpigie Nancy wakati huo umemfukuza kama mbwa, tunamhitaji mtoto wa watu tena, naomba umpigie Nancy, hatuna namna nyingine. Nancy ndio mtu pekee ambaye anaweza kutusaidia kwenye hili jambo. Basi ikabidi wote wakae sebleni na kumsubiri Nancy aweze kufika ili aweze kuwa mkombozi wa kuweza kulisuluhisha hili jambo ambalo linamsumbua Damian. Basi baada ya Nancy kufika, kila jambo likaenda sawa sawa, maana yeye ndo alikuwa ni mtu pekee ambaye anaweza kumtuliza Damian na akaishiwa kabisa yale magonjwa ambayo huwa anayapata. Shukrani sana kwa wewe ambaye ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho katika huu mzigo wa kuitwa Mad Crazy Insane kutoka kipande kile cha Nigeria. Na mimi ni Captain of Blacksmith Mansur Mr. Decimal Place. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata matukio yote ambayo yataachiliwa katika hii sehemu yetu inayoitwa The Game Spotlight.